Maisha yako yanaweza kubadilika dakika moja tu wakati unapomwamini Mungu. Unaweza ukasaliwa pamoja na ndugu zako, lakini ukawashinda, maana unamjua Mungu. Cha dunia akitakushinda unless ukitaka kikushinda. Ombi langu ni moja, roho ya kuinuka iingie kwako, roho ya kupanuka kiroho, kifedha, kimaisha iingie kwako. Kuwe na utofauti between wewe na wale waliokuona jana. Mawazo yako iwe na Mungu, njia zako ziwe na Mungu, tabia yako ibadilishwe, mtazamo wako ubadilishwe. Mashauri yangu kwako ni moja, mheshimu Mungu kuliko mwanadamu, ukashinde kile kilikushinda tangu Januari, ya kwamba Bwana akugeuze kuwa mtu mwingine. Kwenu walikujua kwa jina fulani, Bwana akugeuze kuwa mtu mwingine. Watu walikujua kama maskini, Bwana akugeuze kuwa mtu mwingine. Watu walikujua kama mtu asiyeweza, Bwana akugeuze kuwa mtu mwingine. Vikwazo zote zisipatane na wewe, roho ikugeuze uwe mtu mwingine. Ile makosa ulikuwa nayo imeondolewa tayari. Ile udhaifu ulikuwa naye Bwana anaifagia right now. Naona Bwana anafagia umaskini, Bwana anafagia kushindwa, Bwana anafagia matatizo kwako. Naona roho mpya inakuja kwa mtu na maisha yako haitabaki kuwa ya kawaida tena. Mungu aliye kwa madhabahu haya aje juu ya maisha yako, watoto wako wakawe salama, maisha yako yakawe salama. Walio na ndoa mkadumisha ndoa zenu. Watumishi wa Bwana mkashike Biblia, msishike story, mkashike Biblia, maana kuna wingu mpya inakuja kwenu. Makosa ya kale usiyaangalie. Kuanzia sasa angalia kesho, angalia leo jioni, mwambie Bwana akusaidie. Mwambie Bwana, nimebaki tu peke yangu, ni vile umetumana kwangu. Moyo umechoka, lakini mwili inatamani sana. Mwili umechoka, lakini moyo wangu unatamani ni kuabudu, unatamani ni kutumikie. Lakini mwili ni mzito, mwili ina mahitaji na ni mzito zaidi. Lakini naomba kibali kutoka kwako Mungu, ukatende makuu. Wingu itakayoshuka hapa, maisha yako yakawe tofauti. Bwana akatende makuu kwenu. Bwana akageuze kile kibaya kikaje kizuri katika anga yako. Inua mikono yako, anza kuongea na Mungu.